Thank you.
Asanteni sana.
Sasa nitamwalika rafiki yangu, jirani yenu, amekuwa wakili mkuu, amekuwa attorney general, amekuwa spika wa bunge, amekuwa waziri, Mheshimiwa Justin Bedan Muturi. Asante. Chama yake ni DP.
Matuu oye! Harambee! Hapa Matuu mumeamua? Mumeamua kabisa? Kwa sababu kijana anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto amesema ya kwamba watoto wapigwe risasi ya mguu. Nasi tunasema Kasongo, tunataka kupiga risasi moja tu, na ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Lakini hiyo si ya kichwa. Tunampiga risasi ya kura moja, kura yako. Na ndio tunasema William Ruto, ujaribu mambo upuzi, ujinga wowote ule. Hata huo unajaribu kuandikisha vijana wanaandikwa leo, unakuta wamepelekwa pahali ingine. Kijana anaitwa Morris Kioko pale Mombasa ameenda kujiandikisha kura wiki iliyopita, kijana wa miaka 27. Anaambiwa wewe ulijiandikisha mwaka wa 2013. 2013 alikuwa na miaka 14. Kasongo amejaribu mbinu zozote zile, lakini tunasema hivi, ufanye lolote lile. 2013 bana mwako nie kula, 2017, 2022, lakini baya yolo eno waibo yutwenda baya yolo mombegwa baya yolo mumile nyonde tondo kutukethewa na Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nimombegwa hapa tu, lakini tumwambie watu wa IEBC, msinyamaze. Wakati unasikia vijana naenda kuandikisha kura na naambiwa uliandikishwa mwaka wa 2013 na alikuwa na miaka 14 na IEBC na nyamaza. Hiyo ni ukora, si ukora? Tunawaambia IEBC, we are going to smoke you out. Silence is not an option for any election management body. You need constant, accurate communication. Kwa sababu hiyo kunyamaza tunajua ni kwa sababu napigiwa simu na William Ruto. William Ruto, hiyo commission yako umeweka, tutawafundisha kwamba ni lazima waheshimu uamuzi wa mwananchi wa Kenya popote anapokuwa, kwa sababu nchi mzima saa hizi tu kwa matangazo ya saa 7 ya KTN tumeona walimu kule Nandi wamesema hawataki kusikia mambo kwa ukipelekwa kitu inaitwa SHA. Nini hali William Ruto ashira kitu ringia sisi ati SHA watu wako milioni 32. Hapa SHA inafanya kazi? Hapa SHA inafanya kazi? Walimu wamekataa kule Nandi kwao kwenye anakotoka yeye. Pona William Ruto, hata urongo yako mwenyewe unaamini mchana. Huyu mtu mjinga si mjinga? Aende nyumbani asiende? Kwa hivyo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka unaokuja, jameni, hapa Masinga iwe 100% Kasongo ni one. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Asanteni sana Maito.
Asante. Kabla ya kumwalika ndugu mwingine ametoka mbali, anaitwa Fred Matiang'i. Kabla ya kumwalika, nataka niseme mambo mawili peke yake. Hapa Matuu ni nyumbani.